الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد.
Akhta shai'a baina ar-rijal, makosa yanayoenea baina ya wanaume. Hadha babun akhar, babun akhar, akhtaun shai'a baina ar-rijal, akhta shai'a baina ar-rijal, makosa yanayoenea baina ya wanaume. Kosa la kwanza, atashabbuhu bishababi al-gharbi, kujifananisha na vijana wa kimagharibi, fil albisa, katika mavazi, wa qassi shu'ur, na kupunguza nyele. Atashabbuhu bishababi al-gharbi fil albisati wa qassi shu'ur, kujifananisha na vijana wa kimagharibi katika mavazi na kunyoa au na kupunguza nyele. Vijana wa Kiislamu wameingia wengi katika makosa haya ya kujifananisha na wa magharibi, aidha katika mavazi yao au katika kupunguza nyele. Alhamdulillah, msikiti huu sioni jambo hili, lakini misikiti mingine utaona vijana mpaka watu wazima zile nyele zao wanazikata humu, hapa pana nywele nyingi, hapa pamepunguzwa hapa. Watu wazima bwana na ndevu zao, wengine watu wazima na ndevu zao, lakini wanawaigiza wa magharibi. Qala watashabbuhu bilkuffar fima yakhussuhum min alalbisa walhay'ati albadaniyati al'amma manhiyun anhu, kujifananisha na makafiri katika mavazi yanayowahusu wao, min alalbisa, katika mavazi, walhay'ati albadaniya, na picha ile ya kimwili ama inayoenea, iwe ni kunyoa iwe ni kuvaa nguo, jambo hilo limekatazwa. Liqauli rasuli sallallahu alaihi wasallam, man tashabbaha biqaumin fa innahu minhum, mwenye kujifananisha na watu yeye naye ni katika wao. Man tashabbaha biqaumin fa innahu minhum. Alhadith rawahu Ahmad wa Abu Dauda biisnadin jayyid. Qala fil albisa, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an lubsi thiyabil kuffar, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kuvaa nguo za makafiri. Qala Abdullah ibn Amr ibn al-As, raa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alayya thawbayn mu'asfarayn faqal inna hadhihi min thiyabil kuffar fala talbasha. Abdullah ibn Amr ibn al-As as-sahabi al-jalil anasema Mtume sallam aliona kwangu nguo mbili muasfaraini. Muasfar ni zile nguo ambazo ni za rangi ya njano, njano ile ya kibichi inayokwenda kwenye wekundu, ndio muasfar. Njano ambayo ni tupu, njano ambayo inamili kwenye humra, kwenye wekundu, hiyo ndio inaitwa muasfar. Mtume amekataza nguo hiyo, na kwamba hizi akasema inna hadhihi min thiyabil kuffar fala talbasaha, hizi ni katika nguo za makafiri usivae. Rawahu Muslim. Fadalla ala anna al-libasa al-khassa bilkufari la yahillu lubsuhu. Hadithi hii inafahamisha kwamba mavazi yale maalumu kwa makafiri si halali kuyavaa. Mavazi maalumu kwa makafiri si halali kuvaa mavazi hayo. Kuna mavazi ambayo ni mchanganyiko, Waislamu wanavaa, makafiri wanavaa. Kwa mfano mashati, suruali Waislamu wanavaa. Hii ni mchanganyiko, hii ni mchanganyiko. Lakini kuna mavazi khas kwa makafiri, kama ile inaitwa nini zile cape zile, yani ni khas kwa makafiri. Mambo ya tai yale, yani ni khas kwa makafiri. Suti, suti khas kwa makafiri, sawa sawa. Qala wakadhalika fi sha'r, vile vile katika nyele, ile kupunguzwa nyele, kuna kupunguzwa kwa kikafiri, na Waislamu wote wanakiri jambo hilo. Faqad khalafa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ahla al-kitabi fi sadli ash-sha'ri, Mtume sallam amewakhalifu ahlul kitabi, Mayahudi na Manasara, katika kuachilia nyele. Sadli sha'r ni ile kuachilia nyele zikafika mpaka huku na nini, kama zikawa ni nyele za wanawake.
Qala wa mushabahatuhum fima yakhussuhum min dhalik dakhilun fi umumi qawlihi sallallahu alaihi wasallam, kujifananisha na hao katika mavazi yanayowahusu yanaingia katika kuenea kwa maneno ya Mtume sallam, man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu yeye naye ni katika wao. Qala alulama hadha alhadithu yaqtadi tahrima at-tashabbuh bihim fima yakhtasuna bihi, hadithi hii inahukumu kuharamishwa kujifananisha na makafiri katika mavazi yanayowahusu wao peke yao. Hadha alhadithu yaqtadi tahrima at-tashabbuh bihim fima yakhtasuna bihi, intaha kalamuhum. Wakadhalika mukhalafatu almushrikin maqsuda wa ma'murun biha fil jumla, vile vile kuwakhalifu washirikina kuna kusudiwa na kunaamrishwa. Jambo hilo la kuwakhalifu makafiri linaamrishwa. Mtume sallam ameamrisha katika mambo mengi, khaliful majus, khaliful yahuda wan nasara, wa khalifuni mayahudi na manasara. Kwa jumla, fil jumla, jambo hilo limeamrishwa la kuwakhalifu mayahudi na manasara. Lakini baadhi ya vijana wa Kiislamu wanawaiga makafiri katika mambo mengi sana. Mambo ya kuchekesha, wale makafiri wakivaa mabegi mgongoni na vijana nao wanavaa mgongoni. Makafiri wakivaa mabegi vichwani na wao wanavaa. Makafiri wakipasua, angalia, wakipasua suruali na vijana wa Kiislamu wanapasua suruali zao. Ujinga ulioje huo! Suruali imepasuliwa, iko wazi hapa huku na huku. Si ujinga huo na kukosa akili? Pia jambo hilo la kuigwa, hilo jambo la kijinga namna hiyo. Sasa vijana wa Kiislamu kwa kweli ni masikitiko makubwa kwamba wanawaiga hawa makafiri. Kwani Uislamu umepungua nini mpaka wakaigwa makafiri? Hakuna katika Uislamu kuna upungufu. Hakuna upungufu wowote katika Uislamu, katika mavazi, katika itikadi, katika miamala, hakuna upungufu wowote. Dini ya Kiislamu imekamilika na dini ya Kiislamu iko juu na Uislamu uko juu na izi na Waislamu wana izi. Hatuna haja ya kuiga sisi ustaarabu wa kimagharibi, wala hatuna haja ya kuiga mavazi yao wala lolote katika mambo yao. Wao wanatakiwa watuige sisi, lakini sio sisi tuwaige wale. Jambo la kushangaza, sisi dini yetu ni ya haki, dini yetu ni ya haki, mtume wetu ndio wa mwisho, lakini sisi badala ya kumuiga mtume tunawaiga hawa. Halafu kuna baadhi ya Waislamu wanasema Uislamu hauna mavazi. Uislamu hauna mavazi vipi? Mtume ilikuwa avaa mavazi gani? Kama Uislamu hauna mavazi, soma Ash-Shama'il Muhammadiyya Imam Tirmidhi uone mtume alikuwa akivaa nguo gani mpaka useme Uislamu hauna mavazi, yani unavaa vazi lolote. La, la, sio hivyo bwana. Kwa hiyo ni makosa kwa vijana wengi wa Kiislamu kuwaiga hawa makafiri. Kiigizo chetu ni Mtume SAW sallam, alikuwa akivaa thaubu. Ukiona thaubu za Mtume nisfu saq, nguo za Mtume SAW sallam alizokuwa akivaa ni hizi thiab. Lakini kwamba Uislamu hauna mavazi, hayo ni maneno ya makosa. Kwa hatutakiwi kuwaiga hawa wa magharibi katika jambo lolote. Katika jambo lolote tusiwaige hawa wa magharibi, kwa sababu dini yetu imekamilika, haina upungufu wowote, bali dini yetu ina izz. Walillahi al-izza walirasulihi walilmu'minin walakinna almunafiqina la ya'lamun. Hadha wallahu a'lam, sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.